Yeah.
Okay, akitokea mdada mmoja anaku DM anakwambia anakupenda nini, utakataa kwa sababu hujapenda kuingia kwenye mahusiano?
Mimi nitamwambia kwanza asubirie kwanza, kama atanisubiria, kama atatafuta mwingine ni yeye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Hello everybody, mambo vipi? Nadhani mko poa popote pale na mna enjoy life. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane. Kwenye platform zote tunapatikana kwa jina la Shabani Osée Ngena. Leo niko hapa na kijana mzuri tu ambaye tumejisikia tu kwamba tumtembelee, tupige naye mastori kidogo. Make sure umekaa hapo hapo, usahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mambo vipi bosi?
Ah, poa poa, niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani labda?
Ah, mi naitwa Jeremiah.
Jeremiah.
Yeah.
Jeremiah ni mwenyeji wa Marekani kwa muda gani?
Ah, hivi tuko na miaka 5 sasa.
Miaka 5. Okay, Jeremiah, labda tunataka kujua tu kiufupi maisha yako, unajihusisha na nini hapa USA?
Ah, mi naishia na mambo ya mpira tu kaka, na mambo ya masomo. So
Okay, unasoma ushakuwa kiwango gani kwa shule?
Mimi niko somo la nishakuwa grade ya 11, tuseme 12.
Almost done bro. Okay, so tunataka kujua pia kama unacheza mpira, kwa nini ulichagua kucheza mpira?
Ah, kwa sababu mpira ndo kipaji changu. Yeah.
Unajua jinsi ya kucheza mpira vizuri?
Yeah, mi najua kucheza mpira kaka, kwa sababu ndo kipaji changu.
Kwa hiyo wale wanaokutazama vile wakitaka kutafuta, uko tayari kabisa kucheza timu yoyote?
Yeah, niko tayari kaka, kwa sababu ndo kipaji changu.
Okay, vipi kuhusu maisha ya mahusiano? Uko na mahusiano?
Ah, mi nipo single kaka.
Kwa nini uko single?
Sijihusishi na mambo ya mahusiano kaka, kwa sababu mwanafunzi sometimes vitu vinamchanganya sana kwa sababu ya mahusiano.
Hakuna, haujawahi kuingia hata kwenye mahusiano tangu uanze kusoma?
Ah, nilikuwa na mahusiano, so nikaachana na mahusiano, so nikaamua ni focus na masomo kaka.
So, ukiingia kwenye mahusiano utaingia mpaka umalize shule au itakuwaje?
So inatakiwa nimalize kwanza shule ndio nianze na mambo ya mahusiano.
Na ukiamua kuanza utaoa mwanamke wa aina gani? Mkongomani, mzungu, wa nani?
Ah, mimi kwa mwanamke so wowote tu ni ndio nitakampenda tu, au awe mzungu au Mwafrika au awe Spanish, wowote tu.
Wazazi wako hawatakusumbua bana, hatutaki wa Spanish bwana.
Hapana, hawezi wakanisumbua kwa sababu mimi ndo nimependa. Yeah.
Sawa. Kwenye maisha yako ya kawaida labda ni kitu gani ambacho huwa unafaa ukikumbuka kinakupatia huzuni?
Ah, mimi maisha ya nyumbani kwetu ni so kwani tumetokea Afrika, so inanipa huzuni sana. Kwani tumetokea na sasa hivi kwani tumefikia ni tofauti.
Afrika mlikuwaje?
Afrika maisha ya njaa, tuseme maisha ya njaa, tunajitegemea peke yetu. Ile maisha ilikuwa ni maisha ya kuchoka sana kabisa. Yeah.
Okay, akitokea mdada mmoja anaku DM anakwambia anakupenda nini, utakataa kwa sababu hujapenda kuingia kwenye mahusiano?
Mimi nitamwambia kwanza asubirie kwanza, kama atanisubiria, kama atatafuta mwingine ni yeye.
Una shobo nao kabisa.
Yeah, mimi sina shobo nao kaka.
Wakae mbali na wewe.
Yeah, ndo mimi, ndo hiyo kabisa.
Fagilia hayo mambo sasa hivi.
No.
Timu yako ni timu gani ambayo unapendaga sana kwa timu za kubwa kubwa?
Ah, mimi timu ndio napenda kabisa, so mimi napenda Real Madrid, ndo timu nzuri ndio nimependa kuchagua kabisa.
Alafu kule Afrika kwa kina timu ambayo unashabikia?
Oh, Afrika, timu za Afrika siku hizi sishabiki kabisa.
Kwa nini tuna timu za wazungu?
Ya, timu za wazungu ndo nzuri kwa sababu zinatupatia furaha nini. Yeah.
Okay, labda una neno la kushare na ndugu zako wanakutazama kwa shauri nini?
Ah, mimi sina kitu cha kushauria watu ni so ningependa watu wa focus na masomo, wasifocus na mahusiano.
Watu wa focus na masomo, hapana mahusiano.
Yeah, mahusiano itawapeleka pabaya sana kwa sababu wewe ukikuwa kwenye mahusiano na masomo vitu vingi kichwani.
Kuna baba mmoja aliwahi kusema watoto wa kike wanashindwa na masomo kwa sababu wanapenda sana mahusiano. Kwa kuna kubali nini kweli?
Ah, rudilia tena, sija kusikia.
Watoto wa kike na watoto wa kiume wanapenda sana mapenzi kuliko masomo. Hiyo kabisa ni kweli?
Yeah, naweza nikasema ni kweli kwa sababu watoto wengi sana wanaharibika kwa sababu ya mahusiano. Yeah.
Waachane na mahusiano, wakae nayo mbali.
Yeah, wachane kwanza, wenyewe wangakiwa wadogo, mahusiano ya nini kwanza?
Mbona sasa kuna dada mmoja aliwahi kusema eti wazungu wanakuwa na mahusiano na wanamaliza masomo vizuri tu. Sasa vipi si wa Afrika inakuwaje?
Kwa sababu si wa Afrika tuna dini yetu na wao wana dini yao. Kwa nini tuwafuate dini zao sasa?
Dini ya Afrika ndio dini gani? Ndio yaje?
So Afrika tuna dini yetu si so.
Haujui?
Ah,
Au ni mambo ya asili asili?
yeah, unajua nani wazungu wanakuwa na tabia zao fulani, tusifuate mambo ya wazungu. Yaani ningependa kusema tu.
Oh. So ila maajabu ni kwamba wao wanafanyaga mahusiano wazungu na wanamaliza masomo, lakini sio Afrika tunafanya mahusiano tunashindwa kumaliza.
Saa hao ni wazungu, sisi ni Waafrika. Kwa nini tufuate mambo ya wazungu na sisi ni Waafrika?
Kwa hapo tutakuwa tofauti tayari.
Yeah, ndio hivyo.
Basi neno la mwisho kwa watazamaji.
Ah, mi nawapenda sana na muzidi kufuatilia TV yetu, so mu subscribe hapo ni channel.
Asante sana bwana, nimeshukuru kwa muda wako na make sure umekaa hapo hapo, usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.